Mbunge wa wananchi wote wa jimbo la Nkasi Kaskazini, wenye vyama na wasio na vyama. Leo nilikuja kuambia kwamba katika milioni 45 iliyotoka kwa mwaka huu, kata ya Mpalamawe kati ya kata 17, nyinyi mmepata milioni 8,750,000 kwenye hivyo vitu mlivyovipata. Na fedha yangu ya mfuko wa jimbo, wazazi wangu, nilisema haitaibua mradi mpya. Ile sehemu ambayo wananchi wameshaanza kuonyesha nguvu kazi, kazi yangu ni kuheshimu ile nguvu ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana maeneo mengine kwa yanahitaji bandro moja, nikasema hapana, tuanze kwanza na Mpalamawe, nipeleke bandro 14. Najua kwa wengine naweza nisieleweke, lakini lengo ni kwamba siwezi kuwa kwenye darasa moja nikaweka bati zikapaua upande, upande ukabaki unaroa. Haina maana. Nataka mkikaa mnasema mbunge kwenye haya madarasa hii bati ilitoka kwenye mfuko wa jimbo, pesa yetu ya maendeleo, kwamba kuna kitu kimekamilika. Kama imebakia ni finishing, tujue kwamba ni nini, ni finishing. Ila habari ya bati imefanya nini, imekamilika kwenye hayo madarasa.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia kumshukuru jitihada za Mheshimiwa mbunge. Anatupenda wakazi wa Kizi, anatupenda kata ya Paramawe. Nafikiri ndio hilo kubwa ninalosema kwamba makofi mengi kwa Mheshimiwa mbunge. Kafanya jitihada katika kata yake, katika wilaya nzima na kata zake zote, na sisi kidogo katugawia ndugu zangu. Kuna simenti kidogo tumepata. Nafikiri huu ni mwanzo. Leo tumepata simenti, kesho tutapata vitu vingine. Pia tumepata bati kama alivyokwisha kusema afisa mipango. Bati hizo ni za sekondari. Sekondari ni ya kata ya Paramawe na sisi wanakizi tukiwepo. Si ndio ndugu zangu? Tuna kila sababu ya kumshukuru.
Nitangulize shukrani za dhati kwa kazi kubwa uliyoifanya, na natambua umuhimu wako kule ukiwa bungeni kwa ajili ya kutuwakilisha sisi. Pia nimshukuru mheshimiwa diwani wetu. Najua ushirikiano wako na mheshimiwa mbunge ndio imesababisha mpaka hatua ikafikia hapa. Na sisi kwa niaba ya wananchi wa Paramawe, mimi natamka kwamba tutatoa ushirikiano wa dhati kwa nguvu zote, kwa kile ulichokiagiza lazima kitatekelezwa kwa vitendo.
Tunamshukuru kwa kutuletea msaada wa simenti kwa ajili ya kuendeleza majengo ya shule pamoja na nyumba za walimu, kwa sababu walimu wana changamoto za nyumba. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu, na aendelee kuwa na moyo kama huo wa kujituma na kutusaidia wananchi wake.